Hayawi hayawi huwa. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ninajua mahali ambapo wengi wameweza kuamka wakiwa, wengi wameamka wakiwa busy sana. Uliweza kuamka mapema sana, unajiandaa. Wengi mmeweza kupika sana, mbuzi zimeweza hata na kukufa, kuku, hata wengine ng'ombe. Lakini tunapoenda kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, ninakuuliza hivi, kama vile ambavyo umeweza kujiandaa hivyo, nguo mpya zikaweza kununuliwa, watu watakula kile ambacho hawakulangi kila siku. Hiyo roho yako umejiandaa vilivyo ni kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ama iko tu vile ambavyo itakuwa unasema tu, mbora tu nimevaa vizuri, mbora tu nimeweza kukula vizuri, haijalishi. Lakini inajalisha, mpenzi mtazamaji, jiulize, hayo maandalizi ambayo yote uko nayo katika familia yako, yaani umeweza hata kufanya kazi hata wengine mwaka mzima ukijiandaa, ukiendelea na kusave, ni kwa sababu ya huu wakati ama ni kwa sababu ya siku kama hii ya leo. Roho yako iko namna gani mbele zake Mwenyezi Mungu? Na ninajua hata kutokana na fundisho ya asubuhi ya leo utaweza kujua lengo lile ambalo ni nzuri kwa sababu ya siku ya leo. Sio kwa sababu ya kukula tu, sio kwa sababu ya mavazi tu, lakini lengo ya siku ya leo utaweza kulijua kisawasawa kutoka kwa mafundisho ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo asubuhi ya leo ataweza kutufundisha maneno ama kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninajua litaweza kutubariki. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Na kukaribisha tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, twaliinua jina lako, twalipa sifa jina lako, tukisogea mbele ya kiti chako cha enzi na kutubu dhambi na hatia. Tusamehe makosa yetu, tufanye kuwa wana katika ufalme wako. Asante kwa hii nafasi ambayo umetubarikia asubuhi njema, tukapate kusikia neno lako. Naomba neno lako likapate kuwa ya manufaa kwetu, tukafanye kulingana na mapenzi yako. Tumie kama chombo ninene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina. Kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango huo wa pili na mstari wa 16, naomba tukasome kwa pamoja. Neno la Mungu lasema hivi: Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuweko huko Bethlehemu na viungani mwake wote, tangu wenye miaka 2 na waliofungua, kwa muda ule uliohakikisha kwa wale mamajusi. Mpendwa mtazamaji, hili ni neno ambalo asubuhi ya leo yaenda kutufunza zaidi kuhusu roho ya Herode. Tukianza mlango huu wa pili mstari wa kwanza, neno la Mwenyezi Mungu yatuambia jinsi Yesu Kristu alizaliwa na mahali ambapo alizaliwa na yule aliyekuwa katika mamlaka huo wakati. Na ndio maana mstari wa kwanza ukatangulia kwa kusema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Kwa hivyo alizaliwa Bethlehemu, aliyekuwa katika mamlaka ni Herode. Na alipozaliwa, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakitaka kujua kumwona aliyezaliwa. Ni dhihirisho kana kwamba huyu mfalme hakuwa na habari kana kwamba kunaye mfalme mwingine anaweza kuzaliwa, kwa maana alikuwa ni yeye amekalia mamlaka. Nikitazama kufikiria kuhusu huyu mfalme, hakuwa na ufahamu wa maandiko, kwa maana alipopata habari ya mamajusi wakiuliza ako wapi aliyezaliwa, aliwaita wale mamajusi faragani kupata ile habari, na walimwambia amezaliwa Bethlehemu. Na wakawaambiaje? Enendeni kule na mkimwona mniletee habari, nami niende nikamsujudie. Lakini mpendwa mtazamaji, naomba tufikirie kwa pamoja. Lengo kuu ya mfalme Herode ilikuwa kwenda kumwabudu mtoto Yesu mfalme ambaye amezaliwa, ama ilikuwaje? Neno la tuambia mamajusi wakiongozwa na nyota walipotoka kwa mfalme, ile nyota ilitoka tena na likawaongoza hadi mahali alipozaliwa mtoto Yesu. Walienda pale wakamwabudu, wakatoa dhahabu zao, ufumba na manemane, dhahabu, ufumba na manemane. Kumbuka mfalme Herode alikuwa amewaambia waende na wakimwona wamrudishie habari. Lakini neno la tuambia Mungu aliwatokea katika ndoto na akawaambia wasimrudie Herode, bali waende kwao kwa njia nyingine. Naye Mungu akatuma malaika wa Bwana kwa Yusufu, akamtokea mara tena katika ndoto, akasema, ondoka, chukua mtoto na mama yake ukimbie Misri, ukae huko hadi nikwambie, kwa maana Herode anamtafuta yule mtoto amtoe uhai ama amuue. Kumbuka Herode alikuwa anawangoja mamajusi wamletee habari, na kwa maana wamepata ujumbe kutoka kwa Mungu wasipitie kwa Herode. Herode alikaa kulingana na mstari ambao tumesoma wa 16. Ndio maana unasema aliona amedhihakiwa, ameona amedharauriwa kama mfalme wa humu duniani, aliona hajaheshimika kamwe. Kuna uwezekano alikuwa na maswali, kwa nini mamajusi hawajarudisha habari kwangu? Mpendwa mtazamaji, nimetangulia kusema twajifunza roho ya Herode. Jambo moja ambayo tunaliona hapa tukiwazia roho yake, he was a killer. Alikuwa muuaji, aliua watu wa familia yake, aliua Yohana Mbatizaji. Na kwa nini alikuwa muuaji? Nafikiria hakuwa anataka yoyote akalie mamlaka. Tazama uone, hata katika familia tukiwa na watu walio na hii roho ya Herode ambayo ni ya uuaji, I may say he is a destiny killer. Whereas a destiny destroyer. Hataki mtu akitimiza lengo lake. Hataki mtu akifikia hatua yake. It's like the brothers of Joseph. Hawakutaka Yusufu akifikia ndoto lake. But because he was faithful to God, Mungu alimwezesha kufikia ndoto yake. Na ndio maana nikasema hata katika kijiji tukiwa na watu wenye roho ya Herode, hicho kijiji hakiendelei, hicho kijiji hakina kukua. Kwa maana always hao watu wako pale, wakiona taa ikianza kuwaka wanaizima. Jambo ile ingine tunaona ilikuwa na Herode, alikuwa mkatili. Tunaposema alikuwa mkatili, mkatili is like a cruel person, mtu ambaye anasababisha maafa ama mateso, anasababisha maafa, mateso. Hataki watu waishi kwa amani, hataki watu wakiendelea na haya maisha kwa amani. Hata katika kazi ya Mungu tunaweza kuwa na watu wenye roho ya Herode, watu ambao huzima taa, hawataki neno la Mungu lihubiriwe, hawataki kazi ya Mungu ifanywe, wanazima taa. Hawataki watoto wasome wafikie lengo lao. Roho ya Herode. Neno la Mwenyezi Mungu latuambiaje, mpendwa mtazamaji? Iwapo patakuwa na mmoja aliye na roho ya Herode azuie mtoto mdogo, mtu mzima kufikia ndoto lake. Mungu mwenyewe anasema nini kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 16 na mstari wa 18? Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitalijenga kanisa langu. Mungu anasema atakusimamisha. Hata kama umepigwa vita, Mungu anasema atakusimamisha. Bwana asifiwe. Hata kama hawataki ukiendelea, Mungu anasema atakusimamisha. Yusufu alikuwepo, ndugu zake wakamsaliti wakamuuza, ndiposa asije akatimia ndoto lake, bali Mungu alimsimamisha. Mpendwa mtazamaji, una roho gani? Muda upo, tufungua moyo wako ndiposa Yesu Kristu akapate kuzaliwa. Kwa maana tukimkubali azaliwe mioyoni mwetu, hatutakuwa na roho ya uuaji tena. Roho ya dhambi haitakuandama kamwe. Roho ambayo haifurahishi machoni pa Mwenyezi Mungu halitakuandama kamwe, iwapo utamkubali Yesu Kristu azaliwe moyoni mwako. Kwa maana neno lake latuambia aje? Yeye yupo Na anasema yoyote atakayebisha atamfungulia. Roho yako ni gani? Tuchukue hatua ya kujionji, ndiposa tukapata kuwa na toba ya kweli. Naye Mungu ni mwaminifu, atakusamea na utaendelea kuwa mwana katika ufalme wake. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, mfalme wa amani, uishiaye milele na kutawala, twaliinua jina lako, twalipa sifa jina lako, kwa maana jina takatifu. Asante kwa sauti yako. Naomba Mfalme, neno lako likapate kuwa na mazao mioyoni mwetu, ukatuwezeshe kufungua mioyo yetu, ndiposa mwana Yesu akapate kuzaliwa, ndiposa tukapate kuwa wana katika ufalme wako. Bariki mpendwa mtazamaji, kutana na mahitaji ya mioyo yake, mbadilishie maisha, mpe maisha yenye amani yeyote yule analia. Simama na watu wako wanaotafuta kazi, naomba watafutie. Wanaolia siku kwenda ule wengine kwa sababu ya changamoto, naomba Baba ukawafikie. Asante kwa maana we ni Mungu mwaminifu na utatenda sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Watazamaji wetu, asubuhi ya leo tumeweza kuhimizwa ya kwamba tukaweze kuepuka kuwa na roho ya Herode. Na ninajua kutokana na hilo fundisho umeweza kujua roho ya Herode ilikuwa namna gani. Roho ya Herode ilikuwa ni ya kuua tu. Unaweza kuwa uwezi, si eti umeweza kuua mtu akaweza kuwa ni yule ambaye tumeweza kuandaa hata mazishi yake, lakini unaweza kuwa ni yule ambaye yani unaua watu wasije wakaendelea. Unavunja watu moyo. Unaangalia katika kijiji, hata katika familia yenu, unaangalia unakuwa na hiyo roho ya Herode kumaliza kabisa, kusije kukainuka mwingine, kusije kukainuka mwingine akawa kama wewe, akawa ni yule ambaye anaweza kukupita. Mtazamaji wangu, usije ukawa na roho kama ya Herode ya kumaliza, ya kuua. Na mpenzi mtazamaji, unaposherehekea siku ya leo ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nataka ujue ya kwamba sio wote ambao ukusalimia tu ama kukwambia ya kukuuliza ya kwamba habari ya masiku, habari ya asubuhi. Wengine huwa wanataka kujua kama yale yote ambayo walikuwa amekupangia yale mabaya kama yamefanya kazi. Lakini mtazamaji wangu, ninakutangazia ya kwamba kama vile Yesu aliweza kuzaliwa ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yetu sisi zote, Bwana Yesu ataweza kutenda kitendo cha maana kwako. Bwana Yesu ukimkaribisha katika familia yako, katika maisha yako, ataweza kufanya miujiza yake. Hata kuwe na mtu ambaye ako na roho ya Herode katika familia, katika kijiji, watakuwa anakujaribu, lakini Mwenyezi Mungu atakusimamisha. Mwenyezi Mungu ataweza kuingililia familia yako, ataweza kuingililia maisha yako, ataweza kuingilia yale yote ambayo unaona ni changamoto kwako, unaona umepitia mangumu, unaona umeomba sana Mwenyezi Mungu, unaona ni kama unajiuliza, Mwenyezi Mungu unisikia kweli? Mwenyezi Mungu amenisikiza? Mwenyezi Mungu ataweza kunijibu? Ataweza kukujibu na wakati wake. Maana kwa siku ya leo tunapokumbuka kuzaliwa kwa mwana wake Yesu Kristo, Yesu aliweza kuzaliwa ni kwa sababu yetu, na Mungu ako na kusudi njema juu yako. Ataweza kukutetea, Hata Mfalme Herode wakati ambapo aliweza kutumana, akaweza kusema ya kwamba endeni mkaweze kujua habari za huyo mtoto na mniletee ripoti, hata na mimi niende nikaweze kumsujudu, nikaweze kumwabudu. Herode hakuwa amepanga hilo, lakini alitaka kujua Yesu Kristo ako wapi, kuna nini inaendelea, ili aweze kujua vile ambavyo ataweza kummaliza. Mtazamaji wangu, hata shetani apange nini, mipango ya Mungu ipo na ni njema juu ya familia yako. Hata kama ametumana kumalizwa kwako, hataweza kabisa, maana Yesu Kristo ameweza kuzaliwa ni kwa sababu yetu na maisha yetu. Mungu ataweza kuyafanya vile ambavyo aliweza kuwa na mpango na kile ambacho aliweza kusema ya kwamba utaweza kuwa, hata watoto wako wataweza kuwa, lile jina ambalo aliweza kupanga litakuwa kwako, kile ambacho aliweza kupanga kwamba hiki kitakuwa katika familia yako, hakika hayo yataweza kutimia, maana Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yule ambaye aliweza kulinda mtoto wake Yesu Kristo, hata huyo Mungu yupo hata kwa sasa na ataweza kukulinda hata na ndoto zako, ndoto za watoto wako, Mungu ataweza kulinda zote. Unaposherehekea, ninakukumbusha ya kwamba sherehekea katika njia ambayo inaheshimu Mwenyezi Mungu. Sherehekea katika njia ambayo inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Mkristo, usije kwa siku ya leo ukawa umepotoka, ukawa umetoka, yani ukawa ni yule ambaye ameanguka kwa sababu ya hii siku tu moja ambayo ni ya maana kwetu, na ukikosa kujua hiyo maana unapotoka. Mwanarika ambaye umetutazama kwa siku ya leo, umeweza kusikiza yale yote mtumishi wa Mungu ameweza kuwa anatufundisha kwa siku ya leo. Usije ukafikia mahali ukasema ya kwamba kile ambacho sijawahi fanya nitafanya kwa siku ya leo. Hii sio siku ya kuweza kuingia katika mafundisho yasiyo ya kweli, ya kuweza kuchanganyika ama kukaa katika vikao ambazo hazifai. Kama hujawahi kunywa pombe, usije ukakunywa kwa siku ya leo. Kama hujawahi hata kuonja bangi yeyote ile, usije mwanarika ukaionja kwa siku ya leo. Hii ni siku ambayo tunasherehekea na tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Enda kanisani, abudu Mwenyezi Mungu. Ukitoka, enda ukae na familia yako vizuri. Yesu Kristo aliitwa mfalme wa amani. Huyo mfalme wa amani aweze kuwatembelea hata katika familia zenu. Na kwa niaba ya hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na watumishi wote ambao wamekuwa wakiwabariki na neno lake Mwenyezi Mungu hii siku ya leo, hata ninawaambia ya kwamba Merry Christmas na muwe na siku njema, siku ya baraka, na Mungu awe pamoja nanyi tunapojiandaa kwenda kanisani. Mungu atembee pamoja nasi na Mungu awe pamoja nasi na Mungu akaweze kutubariki. Merry, Merry Christmas.